Adui yao mkubwa namba moja ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao,
Uwe mwana Chato, ona wenzio
kwa sababu ninakwamisha mambo yao, lakini mimi nakwamisha kwa niaba yenu.
Fini kitu gani tueleze?
Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndiyo maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini.
Kupenda pia.
Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri.
Mwana Chato, cha Tanzania na dunia pia.
Hawawezi wakafurahi, na huu ndio ukweli.
Kitambaa
Tumeingia kwenye swala la korona, tumejenga hospitali za mkoa 10, tumejenga hospitali za wilaya 98, tumejenga hospitali za rufaa 4. Hatukukopa hela kwao. Wanaona gele, wanaona wivu, wanaona uchungu. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta, yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu, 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 lingine ke, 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana, nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere, tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza, yakaja mambo, tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani porini, tumekuta wao wana hoteli, wana hunting block 47, kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38.
Hata nusu dakika. Mungu tusamehe tulipo.
Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu.
Tunamtaka.
Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa. Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo. Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi, hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye! Ilala oye!
Sauti ya wanyonge inasikika Tanzania ikidai haki. E Mungu usinyamaze,